Wa West TV.
Endelee. Kitu cha pili nafikiri ni aina ambavyo mashabiki tumekatishwa tamaa na matokeo ambayo yametokea, kwa sababu kitu kikubwa zaidi sio kufungwa magoli matano, hapana. Yaani kwenye football sisi kama wana Simba sio hoja ya msingi. Kitu kikubwa ambacho tunacho sisi kama wana Simba ni muda mrefu ambao tulianza kutoa maoni yetu kuhusu benchi la ufundi na tulishaanza kuiona safari mbaya ambayo tunayoelekea na klabu yetu kwa mbinu ambazo mwalimu Robertinho anazo ndani ya Simba. Kwa hiyo tulishaliona hilo na ndio maana hata matokeo haya tumeamua kukaa kimya na tumeamua kuendelea kusupport timu kwa sababu tunaamini kwamba tumepoteza mchezo lakini Simba hajafa. Yaani bado tuna game nyingine ambazo zinazoendelea mbele. Sasa ili na sisi turudi kwenye morali yetu ya kawaida, lazima uongozi wetu uonyeshe kama kweli unatujali sisi kama mashabiki wa timu yao. Tunaombi kwao asilimia kubwa ya mashabiki ambao ni huru, mashabiki ambao hawana hofu, wanaamini kwenye football na wanaamini kwenye mapenzi yao na Simba, mapendekezo yao hawamhitaji mwalimu Robertinho. Kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri tulivyocheza dhidi ya Coastal Union, mashabiki walilalamika pia hawamhitaji mwalimu kwa sababu walijua kwamba tulimfunga Coast, tuna michezo mingine migumu zaidi mbele yetu. Sasa mwalimu anaendelea vipi kubaki wakati kabla kuadhibiwa na wapinzani wetu wa jadi tulishatangaza na tulishaomba kwamba mwalimu huyu hana mbinu, hana namna yoyote anaweza akaenda akaivusha timu yetu. Leo hii tayari morali ya timu ipo chini. Unakwenda kushiriki michuano ya CAF Champions League, upo kwenye grupu moja na ASEC Mimosas, upo kwenye grupu moja dhidi ya Wydad Casablanca, mwana fainali ambaye tayari mguu mmoja yupo kwenye ubingwa wa African Football League. Unakwendaje dhidi ya mwalimu ambaye tayari morali wake, mbinu zake wapinzani wameshazisoma na tayari ni mwalimu ambaye ana mbinu nyepesi? Tunahitaji twende tukashinde ubingwa wa NBC Premier League. Tunahitaji tukashinde taji la FA. Tunahitaji twende semi final ya CAF Champions League. Tunakwendaje semi final wakati tayari tuna mwalimu ambaye kwenye michezo mikubwa hawezi kushinda? Tuna mwalimu ambaye kwenye game nne za michuano hii mikubwa ya Afrika hajawini hata game moja. Na kwenye hizo game nne amecheza game mbili kwenye ardhi ya nyumbani. Una mwalimu ambaye anaruhusu magoli matano kwenye gemu dhidi ya mpinzani wake mkubwa kwenye michuano ya NBC Premier League. Vipi tunamchukua Robertinho tuondoke naye? Na je, hakuna walimu ambao labda pengine wana uwezo kuja kuifanyia Simba mambo makubwa? Na kuna namna moja ama nyingine, mashabiki pia kuna sehemu ambapo tunakwenda kukwama. Kuna muda sio kila kitu unatembea na kocha, hapana. Wakati mwalimu anapokuwa anarudisha maendeleo ya klabu nyuma, huwezi ukasema kwamba kwa sababu labda ni mwalimu na yeye ni Simba ni kwa upande wa mwalimu. Wakati kuna kiongozi anarudisha maendeleo ya klabu nyuma, hatuwezi kukaa kimya sisi. Na tunasema pia katika viongozi ambao wapo ndani ya Simba ni lazima nao pia wajitathmini, kwa sababu mimi kuna kitu kimoja ambacho mimi nakiamini. Wakati Mo Dewji anaachia uwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, mpaka leo hakuna taji kubwa ambalo Simba tumeshalitwaa. Yaani wakati Mo Dewji anajiuzulu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, mpaka leo hatujatoa ubingwa wa ligi kuu, hatujatoa ubingwa wa NBC, wala hatujapiga hatua yoyote ambayo Mo Dewji hakuipiga kipindi kile. Kwa kuna namna moja ama nyingine viongozi wa Simba pia watizame kwamba wakati wa Mo Dewji akiwa ni mwenyekiti wa bodi ni kitu gani ambacho pengine labda Simba ilikuwa wanafanya na wanafanikiwa, na ni kitu gani ambacho kwa sasa ndani ya klabu kinakuwa kinakosekana, kwa sababu morali ya timu pia ipo chini. Yaani wachezaji wanacheza kama wanadai mishahara, wachezaji wanacheza mpira kama pia hawajalipwa posho. So moja kwa moja technical bench na uongozi wa Simba ni lazima wakae kwa pamoja watupatie jibu moja. Upande wa technical bench tayari tumeshaona kwamba mbinu zao, falsafa za mwalimu wa sasa na falsafa za Simba ni vitu viwili tofauti. Ili turudi tulipotoka, lazima tuanze na technical bench. Baada ya hapo, Mheshimiwa Murtaza Mangungu na Mheshimiwa Salim Abdallah Try Again wakae chini, wajitafakari, waiunde Simba ambayo inakwenda kurudisha makali yake barani Afrika, waiunde Simba ambayo inakwenda kurudisha makali yake ndani ya ardhi ya Tanzania. Haiwezekani timu idumae nafasi ya saba, haiwezekani timu ishie robo. Wakati huo tunavyofahamu sisi, klabu bora ni ile ambayo inakuwa na mwendelezo mzuri. Kama tushafika robo, tuje na mikakati ambayo Tuwe na timu bora zaidi ya ile timu ambayo ilifika robo finali. Hayo ndio maendeleo ya klabu. Lengo letu sisi ni kwenda mbele na sio kurudi nyuma. Kwa hiyo lazima mashabiki, viongozi wote kwa pamoja tuungane tukaisupport timu. Tuna game tarehe 9 dhidi ya Namungo. Nafikiri mchezo utakuwa ni shamba la bibi hapo. Pamoja na mambo yote ambayo yametokea, yani mimi naamini kwamba ni bora kufungwa, na hii nawaambia wana Simba wenzangu wote duniani, ni bora ukafungwa magoli 5 kwenye mchezo mmoja kuliko kafungwa goli moja moja kwenye michezo mitano, kwa sababu goli 5 umepoteza alama 3. Kwa hiyo tujipange tukaisupport timu yetu kwenye gemu ya dhidi ya Namungo tarehe 9, kwa sababu ikifungwa Simba tunaumia wote, ikifungwa Simba tunapoteza wote. Kwa hiyo tuna game tarehe 9. Nafikiri matokeo ya tarehe 5 tukubali, japokuwa kelele ni nyingi mtaani, tukubali tuyaache na tukawaza zaidi maendeleo ya timu yetu. Moja ya maendeleo ambayo tutakwenda kuyawaza sio tukuja kusahau kufunga goli 5, hapana, ni kwenda kufanyia kazi maboresho ama marekebisho ya makosa ambayo timu yetu inayafanya mara kwa mara. Kingine nafikiri kwa mashabiki wenzangu wa Simba, kila shabiki wa Simba hapa nazungumza mimi kama SHEBBY Simba, ambapo muda wote ukija kwenye mtandao wa kijamii Insta ukiandika SHEBBY Simba unanipata. Shabiki yoyote wa Simba ana haki ya kuzungumza kuhusu timu, kwa sababu shabiki ana haki ya kukosoa, shabiki ana haki ya kuponda, na shabiki pia anaweza kaenda mbali zaidi, akiona haelewi anaweza kazomea pia. Kuna maneno mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na mtaani kwamba mashabiki wa Simba wanatishana wenyewe kwa wenyewe. Niwaambie ndugu zangu kwamba hakuna shabiki ambaye ni special kuliko shabiki mwingine. Hakuna shabiki ambaye anaumia zaidi kuliko shabiki mwingine. Hakuna shabiki ambaye ana mapenzi ya kweli na Simba kuliko shabiki mwingine. Hivyo sisi kama wana Simba tuheshimiane na kila shabiki apewe uhuru na uwanja mpana wa kwenda kutoa mawazo na maoni yake. Kama unanisikiliza kupitia Wa West TV, naombeni sana ndugu zangu wa Simba, tusikate tamaa na timu yetu. Ikiwa tuendelea kutoa maoni yetu ama maombi yetu kwa uongozi wetu, tuendelee kuisapoti timu yetu. Bana, asante sana. Mashabiki na wanachama, tupewe nafasi ya kutoa maoni yetu kuhusu nini kinaendelea ama ni kitu gani ambacho hakipo sawa kwenye klabu yetu ya soka ya Simba. Binafsi kama Shebby, nafikiri mwalimu Robertinho bado ni mwalimu ambaye ana kazi kubwa ya kufanya ndani ya Simba, kwa sababu kuna makosa mengi ambayo yanajirudia. Yaani ukizungumza ubora wake na makosa ambayo yanayofanyika, binafsi mimi nafikiri kuna haja ya kumtupia lawama moja kwa moja mwalimu, kwa sababu kama timu itafanya kosa kwenye mchezo huu na mchezo ujao wakafanya tena kosa ambalo linafanana na kosa lile, moja kwa moja lazima tukamlaumu mwalimu Robertinho. Moja ya madhaifu ya Robertinho ambayo anayo ni aina ya kocha ambaye anakariri kikosi. Kikosi ambacho anachokiamini yeye, hata kama kitamuonyesha madhaifu kiasi gani. Ni mwalimu ambaye game inayokuja hawezi kufanya rotation ya kikosi, kitu ambacho binafsi naamini kwamba kinakwenda kushusha morali na hali ya upambanaji ya timu. Kwa mfano game dhidi ya Ihefu, tuliona General Moses Phiri baada ya kuingia kutokea benchi alikuwa na mchezo bora sana, alicheza, alifanya vizuri, alikuwa na movement bora zaidi ya mshambuliaji yoyote wa Simba ambaye alicheza game ya siku ile. Aliscore goli moja ambapo nafikiri ilikuwa ndio goli la pili. Sasa mchezaji ambaye anamaliza game ngumu dhidi ya Ihefu katika mchezo uliopita, unakujaje kumweka bench kwenye mchezo unaokuja ambao ni bora na ni mgumu zaidi ya game iliyopita? Ni vigezo gani ambavyo mwalimu unatumia? Lakini cha kwanza, mbali na rotation ya kikosi, mwalimu Robertinho ni mwalimu ambaye kwenye swala la kufanya sabu ni mwalimu ambaye ni mzito mno. Ukiachana na upande huo, yani kwa sababu Robertinho ana engo nyingi ambazo binafsi yani naamini kwamba haziko sawa na haziwezi kutusogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sehemu nyingine ambayo Robertinho inakuja kutuadhibu sisi ama kuifanya Simba inacheza katika mchezo ambao hauvutii wala haufurahishi ni aina ambavyo anavyopanga mbinu zake. Anyways, tunakubali kwamba target ya kwanza ni kwenda kupata matokeo mazuri, lakini je, unatumia mfumo wa aina gani? Kuna mashabiki mpaka leo kimuuliza kwamba Robertinho anatumia mfumo gani, wapo mashabiki wengi wa Simba hawajui, na mimi mwenyewe binafsi yani mpaka leo mimi sijui.
Ni mfumo gani ama je, falsafa ya Robertinho ni ipi sasa? Anaamini kwenye soka la kushambulia, anaamini kwenye soka la kudefense ama anaamini kwenye soka gani? Kwa sababu kuna muda kama anakudanganya, ukitizama vizuri Simba jinsi tunavyocheza, unaweza ukadhani kwamba tunacheza soka la kuvutia ama soka la pasi nyingi, lakini ukija ukiangalia wakati Simba anapiga pasi 10, basi hesabia pasi 5 mpaka 7 mpaka 8 ni back pass. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mfumo wa Simba ni mfumo wa kwenda kupozesha mashambulizi ya timu pinzani kwa nyakati zote. Yaani target ya kwanza ya Robertinho ni kumwangalia mpinzani wetu anacheza mchezo wa aina gani. Kama anacheza pembeni, basi tutakwenda tutacheza naye, tukichukua mpira unapiga back pass moja mbili, tayari unavuruga kwenye malengo yao, unahamisha na kwenda kushambulia. Sasa kwa namna hiyo unavyocheza dhidi ya timu ambayo imekamilika kila idara, pembeni wako vizuri, katikati wako vizuri, nyuma na mbele wako vizuri, lakini pia ukacheza dhidi ya timu ambayo ina spirit kubwa ya upambanaji, unakwenda kupata shida, kwa sababu binafsi game dhidi ya Yanga siwezi kuifanya kama kipimo cha kwenda kumhukumu Robertinho, kwa sababu kufunga goli 5 dhidi ya Yanga haimaanishi kwamba labda Yanga ni bora zaidi kuliko Simba, hapana. Wala haimaanishi kwamba labda Gamondi ni bora zaidi, hapana, bali ni mchezo ambao kawaida duniani kote mpira wa miguu jinsi ulivyo, ukishaingia kwenye kopi ya mwenzio ama ukishaingia kwenye kopi za watu, lazima unakwenda kuadhibiwa magoli mengi. Na mtizama Robertinho kwenye game mbili dhidi ya Power Dynamos. Hizo ndio game ambazo zinakwenda kutupa taswira halisi kwamba je, Simba ni kitu gani ambacho tunachokihitaji sisi, cha kwanza. Lakini cha pili, Simba ni timu ambayo tuna falsafa yetu. Kabla ya Robertinho tulishakuwa na falsafa yetu ambayo ni ya kucheza mpira mzuri, mpira ambao humfungi mpinzani kwa kwenda kumvizia, hapana. Unacheza total football, mchezo ambao mpinzani unakwenda kumbembeleza, anaachia mianya, unakwenda unamwadhibu. Hatuhitaji kumfunga mpinzani eti kwamba labda kwa sababu aende kajisahau ama labda tukamvizie. Hatukuwahi kucheza mchezo wa aina hiyo. Kinachotokea kwa sasa hivi tunavyokuwa tunakwenda kushambulia, yani hii ni mbali na fitness coach. Tunataka kwanza tumtoe fitness coach, tuangalie je, shida ni ufiti wa wachezaji ama shida ni mbinu za mwalimu Robertinho. Na kingine ambacho mashabiki wangu wanatakiwa kifahamu kwamba sizungumzi kwenye swala la matokeo, hapana. Nazungumza kwenye swala la namna ambavyo timu yetu ya Simba inavyocheza. Tunapokwenda kushambulia, tunakuwa timu inagawanyika kwenye pande mbili. Kuna wachezaji wa juu na wachezaji wa chini. Sasa kwenye mchezo wa namna hiyo lazima na kiungo namba 6 ambaye kazi yake yeye ni kukata umeme, kwamba wakati mnakwenda mkaporwa mpira, kuna midfield mmoja ambaye ni defensive, atakuja ata switch, wakati tayari namba 8 atasogea, watu watachukua mpira, wanafanyaje? Watu wanaondoka. Kilichofanyika, mwalimu Robertinho ametengeneza mfumo wa namba 8 wawili, ambapo hakuna namba 8 hata mmoja ambaye yupo tayari kubeba majukumu ya namba 6 ipasavyo. Tunapokwenda kushambuliwa, magoli mengi ambayo tunafungwa sisi ni zile pasi za kupenyeza. Yaani kiungo wa timu pinzani ana dribble mara moja mpaka mara 5 akiwa free, hakuna mtu hata mmoja ambaye anakwenda kumbuguzi. Anakwenda anachagua engo ipi apeleke mpira, wakati huo tayari mabeki wanafanya marking na wachezaji wawili. Yaani eneo la mwisho una beki wanne ama watatu, halafu kuna washambuliaji wawili wanafanya marking. Wakati huo kuna kiungo ambaye ana dribble mpira kwenda kwenye lango letu. Sasa hebu tukamhukumu labda beki wa Simba ni namna gani ambavyo mabeki wanne wanakwenda kudhibiti movement za washambuliaji wawili ambao wana faida ya kuwa na mpira kwa kiungo wao ambaye yuko free. Kwa moja kwa moja tayari viungo wanakwenda kuiadhibu Simba. So ukiniambia changamoto labda ya fitness coach, mimi nitakuuliza kitu kimoja tu. Changamoto kwamba wachezaji hawafiki ama je, timu inachezaje? Lakini je, kama timu inacheza hivi, tumtizame mwalimu Robertinho. Kabla kuja Simba, Robertinho alikuwa ni mwalimu ambaye anacheza mpira wa aina gani? Na kitu kingine ambacho lazima tufahamu, nafikiri Robertinho akisema labda leo hii tunamhukumu, tuna sababu nyingi sana ambazo tunaweza tukamhoji Robertinho. Robertinho ndo mwalimu pekee ambaye kaja kuvuruga miko ya Simba kwenye ardhi ya Tanzania. Mwiko wa kwanza ambao anavuruga Robertinho ni kufungwa kwenye game ya hatua ya makundi ya Champions League. Robertinho dhidi ya Raja anapoteza nyumbani, kitu ambacho mara zote ambazo Simba tumecheza hatua ya group stage Hatukuwahi kupoteza nyumbani. Robertinho kaja hapa kapoteza. Lakini kitu kingine ambacho Robertinho anakuja anafanya kibaya na kikubwa zaidi, anaruhusu magoli 5 dhidi ya mtani. Kitu kingine ambacho ni kitu kibaya zaidi kwetu, kabla ya kufungwa magoli 5, yani ile dira ya Simba kwamba ipo siku tunakwenda kuadhibiwa magoli mengi, mimi nafikiri ilianza kuonekana muda mrefu. So hapa pia kuna somo kwa viongozi wetu, kuna kitu lazima viongozi wetu nao waje kujifunza. Duniani kote, shabiki wa mpira ni mtu ambaye anatakiwa kusikilizwa sana, kwa sababu yani mimi huwaga naamini kwamba shabiki ana maono ya mbali mara nyingine kuliko hata viongozi wa timu za mpira. Kwa nini nazungumza hivyo? Tukisema kwamba labda kila kitu tumwachia mwalimu, kuna namna moja ama nyingine tunakwenda kuadhibiwa. Kwa mfano swala la mwalimu Robertinho, mashabiki wa Simba walianza kupiga kelele muda mrefu kwamba Robertinho kwenye falsafa na mfumo na klabu yetu ya Simba hatufai, kwa sababu kuna aina ya uchezaji ambao anao Robertinho. Yani kiuhalisia ukitizama Simba jinsi inavyocheza unasema kabisa kwamba yes, kuna siku kitakuja kitatokea hapa kitu kizito. Kwa mfano game dhidi ya National ya Dar es Salaam hapa, kuna nafasi tatu clear chance ambazo National wanazipata, mtu na kipa wanakuja wanapiga pembeni. Kwa hiyo ilikuwa kama pia National ingekuwa makini, maana yake tungeanza kuadhibiwa tangia pale. Lakini mbali na hapo, kuna game dhidi ya Power Dynamos ya Dar es Salaam hapa, kuna nafasi nyingi ambazo Simba ilikuwa tunaziachia. Lakini mashabiki wa Simba muda mrefu sana walikuja na kilio mapema kwamba tunahitaji mwalimu mwingine ambaye atakuja kurudisha falsafa ya Simba ya kucheza soka safi, kwa sababu mashabiki wa Simba tuna maono ya mbali. Namna pekee ya kuzuia ama ya kudefense ni kushambulia zaidi. Yaani ukitaka kucheza mfumo wa kujilinda, basi tengeneza timu ambayo itakuwa na uwezo wa kushambulia zaidi kuliko kuzuia. Maana yake unavyokuwa unashambulia zaidi ni moja kwa moja inakwenda kumkaba mtu juu. Timu yetu haina pressing kwa sasa hivi. Yaani tunasubiri si mpinzani aje atufanyie pressing. Sasa unahitaji ukashinde michezo mikubwa. Timu haina pressing. Sasa je, kama shida ni fitness coach na pressing nayo inahitaji mbinu za au inahitaji nani? Ufiti wote. Kwa hiyo mwalimu Robertinho ni mwalimu ambaye kwa sasa tunahitaji tutimize malengo yetu, tunahitaji tupige hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni lazima uongozi wetu wa Simba ulitizame kwa makini ili ukafanye mabadiliko makubwa ya kiufundi kwenye benchi la ufundi. Kuna faida mbili mpaka tatu kubwa za mwalimu Robertinho kutupisha. Faida ya kwanza, ili urudishe morali ya timu, lazima kuna kitu kitoke kiingie kitu kipya, kwa sababu wachezaji kwa sasa washakata tamaa na washaamini kwamba hakuna kitu cha ziada ambacho wanaweza kukifanya. Ili kuwarudisha kwenye morali yao, lazima waletee kitu kipya, kwa sababu ukimleta mwalimu mpya kwa sasa, kila mchezaji ataongeza hali ya kujituma, atarudisha morali kwa kuamini kwamba anahitaji apate nafasi nyingine kubwa zaidi kwa mwalimu ambaye atakayeingia. Itachukua mechi 3, 5 mpaka 6. Kwenye michezo 6 ambao wachezaji watakuwa wanachakalika wanajituma, ndipo mwalimu mpya pia itakuwa asharudisha spirit ya upambanaji kwa timu yetu. Kwa sababu ukitizama michezo inayokuja mbele, tuna game nyingi ngumu zaidi kuliko game ambazo tayari zimeshachezwa.